Bana, unaambiwa kaka yetu Fundi Garage anaendeleza ile vita yake ya mtandaoni na dada yetu Shilole, na hii inakuja mara baada ya Uchebe kuwa ana share sana moment tofauti tofauti na mpenzi wake mpya ambaye tunafahamu ametoka UK, na Uchebe alienda airport kumpokea mwenyewe. Sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanakula bata na wanaenjoy sehemu tofauti tofauti za starehe, ku have fun na nini. So shemeji ameshafika sehemu tofauti tofauti na ile vita kubwa ya maneno mtandaoni inaonekana kuendelea baina ya Shilole na Uchebe. Uchebe ameamua kufanya vitendo sana kwa sababu mara kibao amekuwa akimjibu sana au akiandika caption ambazo zinatajwa kumuhusu au kumlenga Shilole, lakini sasa hivi amekuwa haandiki tena caption. Siku hizi amekuwa akitupostia video kutuonyesha kwa vitendo kwamba ame move on na ana maisha yake, ana mzungu na vitu vingine kama hivyo. Uchebe kama ambavyo nilikusanua jana, alijipatia umaarufu mkubwa sana kutokana na kuwa kwenye mahusiano mpaka kuelekea kumuoa dada yetu Shilole, na hapo ndo umaarufu wake ukawa mkubwa. So watu wamekuwa wakiongea sana kuhusiana na anachokifanya Uchebe sasa hivi, na hii ni kutokana na ule umaarufu ambao ameweza kuupata. Wengi wamekuwa wakizungumza hivyo, huwezi kumpata mtoto mzuri kama yule tu, una jina mjini, ujichanganye na wasanii na vitu vingine kama hivyo. So hizi ni moments nyingine ukiachilia mbali zile za jana ambazo nilikusogezea hapa kupitia SamMisago TV. Hizi ni moments zingine za Uchebe akiwa na mpenzi wake wakiendelea kuenjoy maisha yao na kula bata kama ambavyo wanaonekana. Chukua time yako kuangalia, alafu niambie hii vita baina ya hawa watu wawili, kwa sababu tunaambiwa Shilole pia yuko kwenye mipango ya kufunga ndoa na Romy 3D ambaye ni mpenzi wake kwa sasa hivi. Itaishia wapi? Itafika wapi? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV kwa kuendelea kuwa wanafamilia. Wewe pia unaweza kuwa mwanafamilia wa DSTV kwa kununua kingamuzi kama hauna, lakini kama unacho endelea kujiunga na ofa tofauti tofauti kutoka kwao, kwani sasa hivi wana ofa yao kubwa kabambe kabisa ambayo wanakuambia panda tukupandishe. Tunamaliza nao mwezi wa 3 na tunaingia nao mwezi wa 4. Endelea kupandishwa vifurushi kila ambapo utakuwa unajiunga. So endelea kuwa mwanafamilia wa DSTV, endelea kuwa mwanafamilia wa SamMisago TV, familia izidi kuwa kubwa. Subscribe kama bado hujafanya hivyo, tu follow Instagram na endelea kuacha comment yako na maoni yako yoyote kuhusiana na hiki ambacho kinafanyika kwa ujumla. Ila Uchebe na mpenzi wake mpya niachie hapo kwenye uwanja wa comment. Pia comment yako, unalipi la kuzungumza sasa hivi?